Msaidie mme wako aweze kwenda raundi tatu kwa kufuata mbinu hizi. Msaidie mme wako aweze kwenda raundi tatu kwa kufuata mbinu hizi. Ndugu mtazamaji, karibu sana. Kwa majina naitwa Dr. Kuboja, ni bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Siku ya leo ninakuja na shuhuda moja kabambe sana juu ya dada mmoja ambaye ana ndoa ya muda mrefu, takribani ndoa ya miezi 6 tu, lakini ndoa hii tayari ilikuwa imeshaanza kutengeneza dosari toka uchumba unaanza. Kama ambavyo tunafahamu, watu wengi leo hii wanaanza kushiriki tendo la ndoa kabla hawajaingia kwenye ndoa. Lakini jambo ambalo lilikuwa la ajabu kwa dada huyu na nilipenda kidogo, anasema yeye wakati wa uchumba na huyu mwanaume hawakuwahi kushiriki tendo la ndoa kabisa, na mwanaume ndiyo aliyeonyesha msimamo wake kwamba hahitaji kushiriki tendo la ndoa mpaka watakapoingia kwenye ndoa, na kweli aliweza kutimiza ahadi hiyo. Sasa wameingia kwenye ndoa. Toka wameingia kwenye ndoa ni takriban miezi 6, mwanamke hajafurahia tendo la ndoa. Ninatambua wapo wanawake ambao wana miaka 2, wana miaka 3, miaka 4 hawaijui raha ya tendo la ndoa, hawafahamu utamu wa tendo la ndoa wala habari ya kuweza kufikishwa kileleni. Moja ya kitu kikubwa sana ambacho ninaongea na wanaume wengi na kuwahamasisha juu ya hili ni kwamba mwanamke unayekwenda kumwoa huko nyuma tayari alishalala na wanaume wawili ama watatu, ama alishakuwa na mahusiano ya kingono na wanaume kadhaa. Usipojua namna gani ya kuweza kushughulika na mwili wake, namna gani ya kuweza kumwandaa, itakuwa vigumu sana. Tukija katika stori ya huyu dada, aliponitafuta akanielezea maswaibu haya. Baada ya kuwa amenielezea, akaeleza namna gani ambavyo wanavyoumia na namna gani ambavyo mwanaume huyu the way anavyompenda, lakini mwisho wa siku anashindwa kupata utamu ama kiu na raha ya tendo la ndoa kama wanawake wengine. Habari njema ni kwamba dada huyu nina historia ya mahusiano yake ya nyuma, kutokana na kwamba wanafunzi wangu wengi ambao wananifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii na wengine ambao huwa wananifuatilia katika WhatsApp status, katika namba yangu ile ambayo ya Voda ambayo inayoishia na 45 ambayo huwa ninaiweka hapa, ni namba ambayo huwa iko WhatsApp.